Kama njia moja ya kuhakikisha wakazi gatuzi la Isiolo wanapata habari kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi ili waweze kujipanga, shirika la ActionAid limeweza kuzindua app chatbot ambapo wanaisiolo wanaweza kuingia kupata habari.
So kwa majina naitwa Cynthia Safi, nafanya na shirika la ActionAid. Niko based headquarter in Nairobi, but Isiolo is one of the county that I do my projects. So today we are happy to be here in Isiolo to launch the chatbot. So this chatbot is a result of a project called Down to Earth. Down to Earth is a project that ilianza miaka 5 iliyopita na tumefurahi sana kwa vile tumeweza kutembea hii safari. Ni mradi ambayo inaangazia mambo ya mabadiliko tabia nchi. Sana sana imefanya mambo ya research, tumefanya research na kitu ambayo ni unique sana na hii mradi ni kwamba tumeweza kuincorporate mambo ya feminist principle na pia kuangalia vile community wanaweza kuwa beneficiary katika information ambayo tunapeana ya climate change. Kwa hivyo ni mradi ambayo imefanyika katika Horn of Africa Drylands. Kenya, Isiolo imekuwa beneficiary kwa sababu ni project site, na hii safari ambayo tumetembea imekuwa na phases kadhaa. Ya kwanza tuliweza kukaa katika community tukachukua information kutoka kwa expert, na expert hapa tunasema ni farmers, pastoralists na agropastoralists. Na tumefurahia kwa sababu hiyo information itasaidia sana katika uamuzi na kujipanga wakati kuna majanga mbalimbali za mabadiliko tabia nchi. Tunashukuru sana kwa sababu katika ripoti ambazo tunaenda kuzitoa unaweza zipata kwenye website ya EU na utapata ripoti ambayo iko na mambo mengi sana na pia recommendation ambazo zimeweza kupewa na community, na hizo recommendations zitatusaidia katika kupeana interventions na pia early warning system. So siku ya leo tunapo launch hii na tunaiita chatbot, na hii chatbot tunaita Wanjiha chatbot. Wanjiha ni lugha tatu ambayo imeweza kuunganishwa kwa pamoja kumaanisha maji. Kwa hivyo tunajua kuna app mingi sana ambazo ziko hapa katika kaunti ya Isiolo, lakini tumezungumza na washikadau mbalimbali kwamba ni lazima tufanye kazi kwa pamoja ili kupeana early warning information kwa community, na pia itatusaidia kwa policy makers na decision makers wakati wanatafuta pesa za kuweza kuweka interventions katika eneo mbalimbali. Sana sana sisi kama shirika la ActionAid tuko na Burat, tuko na Oldonyiro, tuko na Kina, Ngaremara, na pia kufanya kazi kwa karibu sana na county government na national government. Pia tunashukuru KMD na NDMA kwa sababu tumetembea pamoja. Information ya chatbot si information ambayo ni ya shirika la ActionAid, bali ile information ambayo tunapata kutoka shirika lingine la ICPAK ambayo inapeana seasonal focus ya 3 months ndio itawekwa pamoja, na pia habari kutoka kwa KMD ambayo wanapeana seasonal ya kila siku ama wiki ama mwezi, ndio tunaweza kucombine na kusaidia either wakulima ama wa pastoralist communities waweze kukuwa na informed decision wakati wanapanga either mimea ama kuhama na mifugo zao kutoka pale pamoja hadi kwingine. Na siku ya leo pia tumeweza kuleta washikadau mbalimbali, na tunashukuru kwa sababu tukiweza kuwaleta hadi unapata tumepata department tofauti tofauti kama Ministry of Livestock, tumeleta agriculture, tumeleta hadi media, kwa sababu tunajua ukitaka habari ienee lazima uweze kuleta washikadau hao wote pamoja. Then maybe nikiweza kusema la mwisho ni kwamba tukifanya kazi hiyo kwa pamoja tutaweza kusaidia communities, na pia tunaona mambo ya fedha inaweza kudidimia, na ndio maana ni vizuri kufanya kazi kwa pamoja. Asante sana.
Umekuwa.
Warsha ya leo ni kwamba lazima tutambue kwamba mambo ya habari ama information bado iko katika jamii zetu.
Mara mingi tunapata kwamba sisi experts tunaenda kwenye community, lakini tunaona tuko na information, but kulingana na vile nimeweza kuinteract ama timu yetu imeweza kuinteract na communities na hata kaunti yetu ya Isiolo, ni kwamba kuna a lot of information ambayo tumepata. Kuna information ya traditional knowledge, kuna indigenous knowledge ambayo hatuwezi iacha hivyo hivyo, bali tumesema tutatumia aje hiyo indigenous knowledge tukicombine na modern knowledge ili tuweze kupatiana informed recommendation ambazo pia zitasaidia kuleta interventions za kusaidia kupigana na jangwa za climate change. Na county government wamekuwa watu wa muhimu sana sana sana. Kuna ile tunaita key informants. So wakati tumekuwa tunatembelea hii kaunti ya Isiolo, tumekuwa tunatembea katika ofisi kadhaa, na hapo awali nilisema kwamba Kenya Meteorological Department ikiwa hapa Isiolo imekuwa ya muhimu sana kupeana information. Tumekuwa na NDMA ambayo pia wamekuwa wa muhimu, department tofauti tofauti, hao wote waliweza kuwa key informants. Na pia ukiona kama ungeweza kuwa keen sana, ungeona kulikuwa na department ya planning, na kisa na maana ni kwamba tuko na apps mingi ambazo zinaendelea, lakini ministry, department ya planning inaweza kuleta hizo apps zote ili waweze kuwa na tunakuwa na informed decision ambayo imeweza kuunganishwa pamoja. Kwa hivyo ni muhimu, na hakuna wakati hata mmoja ambapo tumekosa kufanya kazi na county government, either wakuwe national ama wakuwe county government wenyewe. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa sababu ya ile kutuunga na kila wakati tunapowahitaji, kwa sababu mara mingi mahitaji yetu ni kuweza kupata information na pia kujua tu kwamba tuko na security, na hata tunapoenda kule mashindani kwa ward level, wale ward administrator wamekuwa pamoja na sisi. Na tunapoendelea hivyo, tumekuwa tunawahamasisha communities, tunawapatia capacity on different levels. Tumekuwa tunakutana na wanarika, wakina mama, wale ambao wanaishi na PWDs, na tunahakikisha kwamba hii information iwafikie kwa wakati unaofaa na pia iweze kuwasaidia wanapojiandaa ama kujikinga na majangwa ambayo inaweza tokea wakati wowote kutokana na jangwa la climate change.
Okay, asante.
Langu jina ni Ripota 001.